Mnamo tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2020 majira saa 4:30 za asubuhi katika eneo la mteremko wa mlima Iwambi, gari namba T 952 DJZ ambalo namba za tela lake ni T 277 BNN aina ya Howo. Dereva wa gari hilo bado hajajulikana. Lilifeli breki na baada ya kufeli breki likiwa kwenye mteremko likitokea barabara ya Mbeya mjini kuelekea barabara ya Tunduma, liligonga magari mawili makubwa na magari mawili madogo pamoja na bajaji moja ambayo bajaji hiyo namba zake ni namba MC 671 CMX aina ya TVS. Na baada ya hiyo ajali, abiria mmoja ambaye ni mwanamke, jina lake bado halijafahamika, alikuwa kwenye hiyo bajaji, kwa bahati mbaya amepoteza maisha. Na chanzo cha ajali hiyo ni baada ya hilo gari kubwa kufeli breki. Wito wa jeshi la polisi kwa watumiaji wote wa vyombo vya usalama barabarani, ni vizuri wazingatie sheria za usalama barabarani ili kuhakikisha kwamba ajali zinazoweza kuzuilika zinazuilika. Na uzuri ni kwamba pale kwenye mlima kabla magari hayajaanza kuteremka, tuna utaratibu wa kusimamisha magari makubwa kwa maana yasiwe yanaongozana na magari ya abiria. Lengo la kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba tunazuia na kuepusha ajali za aina yoyote. Kwa hiyo wito wangu bado nasisitiza ni kwamba ni vizuri watumiaji wote wa vyombo vya usalama barabarani waendelee kuzingatia sheria, kuhakikisha kwamba wanatii yale maelekezo ambayo tumekuwa tukiwaambia mara kwa mara kwamba magari haya ya abiria pamoja na madogo yakikuta magari yale ya mizigo yamesimamishwa pale, basi wao wenye magari ya abiria na madogo waendelee na safari. Na vile vile magari makubwa yakisharuhusiwa kuanza kuteremka, basi hayo magari ya abiria pamoja na magari ya madogo na bajaji yanatakiwa yasubiri mpaka kuhakikisha kwamba haya magari makubwa yamesharuhusiwa na ndio na wao waweze kuruhusiwa.